Yep, mpenzi mtazamaji wa Ki Home Home Online TV, na leo niko mjini Dar es Salaam ambapo leo ni siku ya machozi, damu na jasho, ambapo vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanakwenda kufanya uchaguzi wao ili kumchagua mwenyekiti ambaye atakaa atadumu ndani ya miaka 5 kuliongoza baraza la vijana. Lakini ngoja tu nikwambie, vijana wao wana maoni gani? Wao kama wao wana maoni gani kupitia huu uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA? Na hapa naenda kupiga stori na kijana mmoja tu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye ni huyu hapa. Brother, mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko vizuri.
Naona leo ni siku ya machozi, damu na jasho kutokana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wewe kama wewe unauzungumziaje uchaguzi huu?
Mimi kama mimi naona uchaguzi uko vizuri. Mazingira yake kuanzia tulipoanza mpaka sasa tulipofikia, mazingira ni mazuri. Kwa hiyo nategemea uchaguzi utakuwa mzuri. Tutapata viongozi imara watakaotupambania na mwisho wa siku tukajenge chama kwa pamoja.
Tamaa yenu ni kwenda kujenga chama. Vipi hawa mnaokwenda kuwakabidhi kijiti, mnaamini wanakwenda kukijenga chama?
Ndio maana ya uchaguzi. Tunakuja kuchagua mtu ambaye tunaamini anaweza akajenga chama, na nafikiri muda si mrefu tunaingia kwenye uchaguzi. Tutakuja kupata mtu atakayetujengea chama kama tunavyotegemea.
Okay. Ukiachana na uchaguzi wa baraza la vijana, chama kimetangaza uchaguzi wa kitaifa. Wewe uchaguzi wa mwenyekiti wa chama taifa unauzungumziaje wewe kama wewe?
Kwanza niseme nategemea uchaguzi utakuwa mzuri sana kwa sababu wagombea wote wana sifa, ni wazuri. Kwa hiyo niseme uchaguzi utakuwa mzuri, kikubwa matokeo yatatokana na sanduku lenyewe litasemaje.
Vipi wewe kati ya hizi pande mbili hauko upande wowote?
Hapana, mimi naamini wote, sipo upande wowote ule.
Wanasema wanasiasa ni waongo. Vipi na wewe unaamini kwamba umenidanganya?
Hapana, sijakudanganya. Mimi sina upande, wote ni viongozi wa chama, wote wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo naamini atakayepita atakuwa mzuri kwangu.
Okay, hawa ni vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kama nilivyokuambia kwamba wao leo ni siku yao ya kufanya maamuzi, lakini baada ya maamuzi haya huyu anayemchagua ndiye anakwenda kuchagua kura ya mwenyekiti wa taifa. Vipi kaka, unaamini huyu mnayemchagua leo atawawakilisha kwa yule mwenyekiti mnayetamani awe na nyinyi?
Naamini.
Vipi kama akitokea wasaliti?
Hatutegemei kutokea hivi. Kama nilivyosema mwanzo, tunaenda kuchagua mtu ambaye tunamwamini. Kwa hiyo tunaamini tutakavyomchagua naye ataenda kutuwakilisha vizuri.
Okay, asante. Ni Ki Home Home Online TV, lakini tu nikuambie kwamba brandi kubwa mjini ni 360 brandi. Asante.